Hapa ni katika kijiji cha Kitandu kilichopo katika kata ya Uru Kaskazini iliyopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Hapa ndiko ambako amezaliwa Thadei Ole Mushi ambaye amefariki mwaka 2024 na leo ndiko amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Thadei Ole Mushi alikuwa ni mwalimu, lakini alikuwa ni afisa elimu huko wilayani Hai hapa hapa mkoani Kilimanjaro. Lakini wengi viongozi wamejitokeza hapa, akiwemo naibu waziri wa utumishi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, lakini viongozi mbalimbali wa chama vile vile vyama tofauti tofauti wamezungumza mengi katika safari hii ya kumpumzisha Thadei Ole Mushi ambaye alijizolea umaarufu mkubwa kwa namna ambavyo alikuwa ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya makala ya kisiasa ambayo alikuwa anaweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na huko watu wanasoma na kujifunza mambo tofauti tofauti.
Naitwa Ali Bananga, ni katibu wa siasa na uenezi CCM mkoa wa Dar es Salaam.
Urejee sehemu ya kukaa pale kule nyumbani. Mshangazi Martha yuko wapi?
Nimejumuika na waombolezaji wengine nyumbani kwa kina marehemu Thadei Ole Mushi katika safari yake ya mwisho.
Wajomba Baltazari Kimbi, tafadhali ongoza zoezi hilo.
Kwangu mimi Thadei alikuwa ni kioo halisi cha kujipima. Ni mtu ambaye alikuwa akizungumza alichojisikia bila kuwa na hofu.
Haya, wajomba
Ni mtu ambaye kwa lugha nyepesi alikuwa ni mkweli aliyepitiliza.
karibu. Tunaomba watoto wa kaka na dada zake marehemu tafadhali. Watoto wa dada
Pamoja na kwamba alikuwa mkosoaji mzuri, lakini alibaki kuwa mwanachama mwaminifu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
na kaka za marehemu,
Tunaendelea kumkumbuka kwa mengi.
watoto wa mdogo wa marehemu na wenzi wao wakiongozwa na Antoni.
Mimi binafsi tulikuwa karibu sana wakati wa sakata lile la DP World, sakata la bandari.
Watoto ukishaweka, tunaomba urejee sehemu ya kukaa, bado kuna matangazo, unarejea pale nyumbani.
Tulikuwa tukizungumza sana na tulisafiri mikoa mingi tukiwa na katibu mkuu wakati ule Mheshimiwa Chongolo, wakati tuna katika mikutano ile ya kuhusiana na swala la bandari.
Watoto wa baba mdogo wa marehemu na wenzi wao wakiongozwa na Antoni Rabi.
Niliona akili kubwa ya ndugu yangu Thadei Ole Mushi.
Baada ya pale, nitamwomba mkurugenzi wa Hai aweze kuweka ishara kwa niaba ya mwajiri.
Tulizungumza mwishoni mwa mwaka jana, akinieleza namna ambavyo alikuwa akijisikia, afya yake haikuwa nzuri. Tulizungumza mara moja na mbili, tulikutana akiwa katika hali ambayo akiwa anadhoofika.
Tunaomba pia ofisi ya elimu Hai,
Alikuwa akiumwa na kuna kipindi ulimuona alikuwa akikata tamaa, lakini wakati mwingine unakosa la kuzungumza, unabaki kumshukuru Mungu kwa maisha yake duniani.
mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa,
Lakini nichukue nafasi hii
mwenyekiti patie
kuwaambia wanasiasa uchwara, waache mambo ya hovyo. Kila mmoja duniani anapita, kila mmoja ameandikiwa mwisho wake duniani.
ombe mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro
Tusitafute sifa kwenye shida na maumivu ya watu.
DC wa Moshi,
Na watazama wanavyoandika, ninawashangaa sana, kana kwamba na wao wana mkataba na Mwenyezi Mungu.
karibu. Marafiki,
Wanaongea uongo wakidhani utawarudisha kwenye chati ya kisiasa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu.
Ni hovyo. Huo ni uhovyo, na wanaonekana watu wa hovyo kwenye jamii.
Marafiki, naomba ile kubwa kabisa.
Familia ya Ole Mushi imepoteza baba, imepoteza mtoto, imepoteza kaka, imepoteza mfariji, imepoteza kila kitu, wamepoteza hawa.
Marafiki wale waliosoma kule Simoko, waliosoma naye Mwikau, waliosoma naye kote kule, tafadhali chukueni hilo, walioko karibu waweke.
Leo watu wote tuko hapa tunaona ambavyo watu wote wa Uru Singa ambavyo wanateseka na kuumia kifo cha Ole Mushi. Kuna watu wanaongea vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu, zaidi ya kwamba kuhuzunika kwa sababu watu ni watu wazima wanaojitambua, lakini tuchukulie lugha nyepesi kwamba tunawapuuza watu wa aina hiyo.
Karibu wetu. Asante vijana, asante sana.
Yoyote anayedhani anaweza aliyezungumza maneno hayo, sisi wana CCM tumempuuza.
Si tuko karibu,
Sisi ambao tunafahamu alichokuwa anaumwa ndugu yetu, tunafahamu mapito yake, tumempuuza. Mungu ailaze roho yake mahali pema, na sisi tutaenzi yale ambayo alikuwa akituelekeza.
siko.
Tuanze kukusanya maandiko yake yote, tutengeneze kitabu chake kinachoonyesha maandiko yake, ambapo ya kujikosoa, ya kujifunza, ya kila namna yalikuwa yapo.
Asante. Basi Mama Badi anasema kwamba kila kitu kimeshakamilika. Kwa hivyo sasa tunawaachia mafundi, tunarejea pale tulipokuwa tumekaa nyumbani kwa ajili ya kusikiliza salamu za shukrani ambazo zitaongozwa na Victor Tesha.
Tutayakusanya kutoka katika maandiko yake mbalimbali, mitandao ya kijamii, lakini hata kama kuna watu waliandikiwa, tutaomba maandiko hayo tuyapokee, Na yatumwe kwa Gulaton ama kwangu, tukusanye maandiko yake ili ibaki kumbukumbu kwa vizazi vingi kusoma mawazo ya nguli huyu, mchambuzi nguli kabisa wa siasa ambaye kwake a spade was a spade, not a big spoon.
Naomba turejee pale tulipokuwa. Mafundi. Mafundi, mnakuwa na maelekezo.
Mimi nilitamani kufahamu kitu kimoja wakati unajitambulisha pia majina yako. Anaitwa, kuna jina hapa katikati la Ole ambalo jina hili limezoeleka jina la Kimasai, Ole Sangida, Ole nini. Sasa hii Tadei alikuwa ni Mchaga. Sasa hii Ole imetokea wapi?
Mimi kwa jina naitwa Comrade Ole Sambala, ni miongoni mwa marafiki wa Tadei Ole Mushi. Kitu ambacho watu wanakishangaa, Tadei ni Mchaga, katikati kuna jina la Ole. Mwanzoni mwa miaka 2010 wakati wa teknolojia mtandao Facebook imeanza, mimi Sambala nilianzisha group linaitwa Tanuru la Fikra na rafiki yangu Tadei nikamfanya admin na tukawa ni wajenga hoja mle ndani. Kuna kipindi tukawa marafiki wa karibu aliyekuwa waziri mkuu Edward Ngoyai Lowassa, na kuna mwaka alitualika Monduli kwenda kupokea mwaka mpya kwa ajili ya misa maalum. Basi kitendo kile ilitufanya sisi tujione ni vijana wa Kimasai na tukajiita Ole. Na ukiangalia katika hizi za uandikaji tulikuwa ni watu wawili tu ndio tunaojiita Ole, Ole Mushi na Ole Sambala. Na Tadei kuondoka, binafsi nimeumia sana. Kwanza mpaka anafariki alikuwa bado ni admin kwenye group letu la Tanuru la Fikra, lakini vile vile pia ndo platform ya kwanza alioanza kuitumia kwenye kujenga hoja, kwenye kuandika mijadala mbalimbali, kwenye kuchangia, na ni eneo ambalo naweza nikasema ilikuwa ni kama think tank kwa vijana wengi ambao baadhi wengine leo ni viongozi wakubwa. Binafsi tu niseme kwamba kizazi cha vijana wenye fikra pevu, wenye fikra za kufikiri sana, za kupenda mijadala, tumeondokewa na mtu ambaye naweza nikasema ni rafiki ambaye atakuwa wa nyakati zote. Tumeondokewa na mtu ambaye maelezo mengi yametolewa, lakini mtu ambaye anabaki kama simulizi, lakini simulizi iliyo njema. Tangulia sana, tangulia Tadei Ole Mushi, wenzako tutakufuata, lakini tutakulilia sana na tutajitahidi kuenzi mchango wako ambao umeutoa kwa jamii.
Hii Ole ni imetokea Monduli kwa mzee Lowassa.
Ilitokea Monduli, tulikuwa watu wa karibu sana na mzee Lowassa, yeye akiitwa Tadei Mushi na mimi Comrade Sambala.
Kwa hiyo na kwenye vitambulisho vyenu pia ni Ole ama hii ndio imekuwa maarufu zaidi kuliko majina yenu yale?
Kumbuka ilikuwa hii imekuwa maarufu kuliko majina yetu, haipo kwenye official name.
Okay.
Nakumbuka ni 2012 Disemba kuingia 2013 Januari ndo tulianza kutumia majina baada ya kuwa tumefika Monduli kwa mzee Lowassa kwa ajili ya kushiriki kwenye sherehe za mwaka mpya, ambaye nilimchukua rafiki yangu Tadei tukaenda naye.
Zamani nilikuwa mbunge wa Rombo, lakini sasa ni makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Nimesimama hapa kwa sababu ni jambo jema tushirikiane kumshukuru Mungu. Tunaomboleza kifo cha ndugu yetu Tadei, lakini ni vyema tukajua pia kwamba ni wajibu wetu kumshukuru Mungu kwa sababu ya zawadi aliyotupa ya ndugu Tadei, kazi alizofanya, mke wake, watoto wake na yote ambayo tunayasimulia hapa. Leo ni siku ambayo tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo tunasema Mungu asante sana kwa zawadi ya Tadei. Leo tutauzika mwili wake ambao ni ishara ya maisha yake hapa duniani. Lakini Mungu ambaye ndio mtoaji wa zawadi ya uhai ameuchukua uhai wa Tadei, yuko nao mbinguni. Na kwa sababu hiyo lipo tumaini, ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, msiogope, liko tumaini, kwa sababu Mungu ni upendo mtimilifu, na Tadei aliishi maisha hayo, ndio maana tuko hapa tukisherehekea maisha yake. Na huwezi kuishi upendo wa Mungu kama hutendi haki. Ukitenda haki sasa ndio inafungua huruma ya Mungu. Na leo tumekaa tukimwomba Mungu afungue huruma kutoka katika moyo wake mtakatifu ili aweze kumpokea Tadei katika lile tumaini ambalo alikuwa analitegemea. Tunaomba kwa sababu sisi ni binadamu, na msiwe na hofu kwa sababu Mungu ni mwenye huruma.
Atampokea kwake mbinguni. Kama Yesu alikufa na kufufuka, limbuko lao waliolala. Ndio maana tumesimama hapa kwa ujasiri kabisa, tukiwa na matumaini yeye aliyefufuka wa kwanza atamfufua Thadei mbinguni. Ndugu zangu, sasa naomba niseme kama mzee wa Kilimanjaro, ninamshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kumchukua kijana wetu akiwa mgonjwa na kuhangaika na matibabu yake, na pili kuturejeshea hapa nyumbani. Alifanya hivi kwa sababu wengi tumemlilia Thadei tukionyesha jinsi ambavyo Thadei alikuwa anatupenda sote, na yeye akaitikia sauti yetu. Tunasema asante sana. Sasa wito kwa vijana wa Kilimanjaro, Thadei anapendwa kwa sababu ya bidii yake katika kazi. Vijana wa Kilimanjaro, fanyeni kazi, acheni kunywa pombe. Thadei alikuwa anatimiza majibu yake kikamilifu, akitetea haki za watu wote. Muwe watu wa kutetea haki kwa wengine. Thadei alikuwa ni mwana CCM, lakini Thadei hakujionyesha kwamba yeye ni anamilikiwa na CCM peke yake. Thadei alikuwa wa vyama vyote, alikuwa anatushauri sote, lakini hakukiacha chama chake. Ndio maana hata leo tunawaambia CCM, poleni sana, mmeondokewa na kada wa muhimu sana. Na waomba vijana wa Kilimanjaro mjengwe katika tabia ya Thadei kokote mtakakokuwa, mwe CCM, mwe Chadema, mwe NCCR, mjengwe na tabia ya utaifa aliyoonyesha Thadei, kwa sababu tuko vyama vingi, lakini taifa ni moja na Kilimanjaro itaendelea kubaki moja. Baada ya kusema hayo, mama, pole sana, najua uchungu unaokushika. Wazazi wanapenda wazikwe na watoto. Mzazi akimzika mtoto anaumwa kweli kweli. Mimi nilifiwa na firstborn wangu mwaka jana, najua uchungu alionao, lakini mama, liko tumaini, Yesu yupo halali. Najua uchungu ulionao shemeji yetu, lakini Yesu si ndio aliyesema ni mume wa wajane? Unaye mume tena bora kuliko Thadei, Yesu mwenyewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwenu ndugu na marafiki, imarishaneni na msiba usiwe sababu ya kugawanyika kwa namna yoyote. Mwisho kabisa, ninawashukuru wale ndugu waliokuwa karibu sana na huduma ambayo alikuwa anapewa matibabu. Kipekee namshukuru sana Victor Tesha, rafiki yake. Alihangaika pamoja na ndugu usiku na mchana. Hiyo ndio thamani ya urafiki. Na marafiki wengine wote msio na wanafiki, shikamaneni, kuweni ndugu wa kweli kama Victor Tesha hadi dakika ya mwisho. Na sasa tunamuomba Mama Maria aliye mama yetu na mwombezi wetu mbinguni, amuombee ili Bwana akamweke Thadei rafiki yetu kwenye kifua cha babu yetu Ibrahimu, ili akawe mwombezi wetu siku ya mwisho tukutane naye milele mbinguni. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Furaha ya milele uwape marehemu wote, e Bwana, wapumzike kwa amani.
Na ninajua nitakuja wakati mwingine. Mimi ni kijana, marehemu ni mmoja wa vijana ambao walikuwa majasiri sana. Ujasiri wake ilikuwa ukiwa kuna issue yoyote, mimi mara nyingi tulikuwa tunajadili issues tu. Akiwa ana issue yoyote nzito, yeye alikuwa ananifuata inbox, anakuja hivi, hii ikoje? Tunaweza tukajadiliana hata masaa 3 mpaka tunafikia mahala tunamaliza hilo jambo. Msije mkaona kwamba kwa nini viongozi wengi wamekuja. Ana mahusiano na watu wengi wa aina tofauti. Ni kwa sababu gani? Investment nyingi watu wanadhani ni fedha, lakini investment hata watu ni investment moja kubwa sana.
Mimi sijaja tu kama mkuu wa wilaya, lakini nimekuja kama mtu ambaye nilikuwa naye jirani tunaongea. Mara ya mwisho ilikuwa ni wiki iliyopita. Kabla sijasafiri, nilikuwa nasafiri kuelekea Mbeya. Nilimpigia simu, nilikuta kwenye mtandao kwamba kuna mtu anaumwa. Nikashtuka, kawaida angeweza kwenye text. Nikapiga, aliyepokea simu alikuwa ni mwanamama, sikujua ni nani. Nikaongea naye nikasema naomba nimtafute popote alipo. Nadhani huyo aliyepokea simu anaweza akaelewa hii ilikuwa ya nani. Akaniambia huwezi ukamuona sehemu yoyote. Nikamtuma mdogo wangu, nenda watumie hiyo hela. Kisha watumia basi. Lakini siku nikija kuonana naye nitamwambia ile simu niliyosema na kutafuta huko wapi. Lakini dhamira yangu ilikuwa kuona shida yake ni nini ili kuweza kumsaidia.